Asifiwe.
Amina za uzima.
Salama kabisa.
Ndio.
Mpendwa wa chaneli ya JCC Victory Center, karibu sana. Na leo tumekuwa na neema kubwa ya kuwa na tukio zuri na tofauti na la kipekee sana, na ndugu yetu aliyeko mbele yetu hapa atajitambulisha kwa majina yake na atatuambia ni kitu gani ambacho kimefanyika mahali hapa katika kanisa la JCC Victory Center mahali hapa Kibaha. Ndugu, unaitwa bwana nani?
Mimi naitwa Bwana Kasele Witeleli Edward.
Ndio.
Ndio.
Okay, na hapa kanisani wewe ni nani?
Hapa kanisani mimi kwanza ni mwenyekiti wa vijana.
Ndio.
Ya, mbali na hapo pia ni mwalimu wa watoto.
Okay.
Yes, mbali ya hapo pia nashughulika na kitengo cha usimamizi kwa huduma ya wahitaji, kwa maana ya kwamba yatima, wajane na wale watoto wanaoishi mazingira magumu.
Okay.
Yes.
Safi sana. Kama ambavyo amesema ndugu yetu kwamba anajihusisha na vitu kama hivyo, na kama ambavyo unajua na unafahamu ya kwamba kanisa la JCC Victory Center mahali hapa pamoja na JCC kwa ujumla, kati ya mambo ambayo yanayofanyika ni pamoja na kuigusa jamii, na namna ya kuigusa jamii, namna mojawapo imefanyika mahali hapa leo. Bwana, leo nimeona kulikuwa na tukio na mambo mazuri yanaendelea hapa, na wewe ulikuwa ni moja kati ya wale washiriki. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinafanyika mahali hapa?
Yes. Siku ya leo kwanza namshukuru sana Mungu kwa sababu moja ya ndoto zangu mimi ni kwamba ninapenda sana au nawiwa kusaidia watu.
Sawa.
Lakini japo sina hela, kwamba sina kifedha, kwamba nipo vizuri, lakini kupitia huduma ya JCC, uongozi wa JCC wao walinichagua ili kuweza kuongoza jopo zima la wahitaji, kwa maana kwamba yatima, wajane na watu wasiojiweza, hasa hasa hususan wale watoto ambao wanaishi mazingira magumu, kuhakikisha wanatimiza malengo yao, kwa maana ya kwamba elimu wafike pale ambapo mtoto anataka kufika. Kwa hiyo siku ya leo tukio gani limefanyika? Ni kwamba siku ya leo tumeweza kugawa vifaa vya shule kama ifuatavyo. Unapenda kuvijua?
Okay, pengine tushirikishe ni vifaa gani hivyo kwa ajili ya masomo.
Okay, sawa. Vifaa hivyo ambavyo tumetoa siku ya leo ni kwamba tumeweza kutoa kwa kila mtoto shati moja.
Sawa. Ndio.
Yes, kwa wavulana na wasichana shati moja, lakini tumetoa pia sketi kwa watoto wa kike sketi moja moja moja.
Ndio.
Ehe, lakini pia tumetoa socks pea mbili kwa kila mtoto. Pia tumetoa madaftari kwa kila mtoto madaftari 6.
Okay.
Yes, alafu tumetoa peni mbili kwa kila mtoto, alafu penseli moja pamoja na kichongeo na ufutio kwa kila mtoto.
Okay.
Yes, alafu na begi la shule, kila mtoto amepatiwa begi moja. Lakini sio hivyo tu, hivi vitu tulivyowapa bado tutaendelea kuwapa vitu vingine ndani ya katikati hapa kuhakikisha wanafikia malengo. Tutawapa viatu, alafu tutawapa na nani? Yes, tutawapa viatu na mahitaji mengine ambayo ya baadaye kama wengine watakuwa wahitaji zaidi tutawapa. Kwa hiyo tukio lililofanyika siku ya leo ndio haya mambo ambayo nimekutajia hapa, ndio tulio wakabidhi.
Sawa.
Tumewakabidhi watoto mbele ya wazazi wao, na wazazi wao wamefurahi, wameshukuru kama ulivyowasikia wenyewe pale wakishukuru, wakisema tuendelee na moyo huo huo. Lakini sisi tunashukuru zaidi aliye juu, Mungu aliye juu, maana yeye ndio mwezeshaji wa yote na yeye Mungu ndio aliyefanikisha tukio zima lililofanyika siku ya leo. Barikiwa sana.
Asante, barikiwa sana. Lakini pengine mpenzi mtazamaji angependa kujua hawa watoto mnawasapoti, je, mnakomea katika ngazi hii ya shule ya msingi au mtaendelea nao mpaka hatua gani?
Okay. Yes. Hilo ni swali la msingi sana, nakushukuru kwa swali lako zuri.
Ndio.
Ni kwamba watoto hawa ambao tunaanza nao ni kwamba tunaanza nao kuanzia hapa chekechea, shule ya msingi, sekondari mpaka chuo kikuu.
Ndio.
Kwa hiyo mtoto tutamsomesha mpaka pale mwenyewe atakapotaka awe.
Okay.
Mtoto kama anataka sasa amesha mpaka anapopata kazi.
Sawa sawa.
Kwa maana kwamba elimu yake amesoma, anasema sasa nimetosheka kusoma, nahitaji kujiajiri au kuajiriwa. Tunasema sasa basi unaruhusiwa kwenda.
Okay, vizuri. Na pengine kuna mpaka wa kidhehebu au kidini kwamba labda mtu mwenye dini tofauti na Mkristo anaruhusiwa kuweza kupata huduma kama hii au msaada kama huu, au ni lazima awe Mkristo peke yake?
Hapana.
Ndio.
Kwanza hilo swali ni kurekebisha au tuliweke vizuri hivi kwa maana Yesu Kristo, dini, mpango wa dini, dini sio mpango wa Mungu.
Sawa sawa. Sawa.
Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini Mungu yeye alileta nini? Wokovu. Kwa hiyo Yesu Kristo tunasema yeye alileta nini? Wokovu. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini Yesu Kristo alituletea nini? Wokovu. Kwa hiyo kama ni wokovu, maana yake ni kwamba sisi hatuchagui wala kubagua, madhehebu yote tunayakaribisha. Kama hapo ulivyoona majina karibu yote hapa ni wa madhehebu mengine, lakini wa katika dhehebu letu hapo unaweza ukaona wawili wangapi, watatu tu, lakini wote sisi tuna wahudumia na wala hatuwafosi kusema kuwalazimisha kwamba njoni msali kwetu na nini hivi.
Sawa. Sawa.
Hapana, tunafanya hivi kama vile Injili ya Mungu inavyosema. Inasemaje? Inasema hivi, ibada njema ni kuona yatima, wajane na nini kama hivyo. Yes. Kwa hiyo sisi kwa kigezo hicho usipate shaka.
Ndio. Mbarikiwe sana.
Amina.
Basi kama ambavyo ndugu yetu ameweza kuzungumza mahali hapo, ni kitu ambacho ni chema na cha tofauti na cha kipekee sana. Basi endelea kufuatilia video mbalimbali tunazoziupload katika chaneli yetu mahali hapo, lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare matukio kama haya yanayofanyika mahali hapa JCC Victory Center. Karibu, karibu sana na ubarikiwe. Amen.